Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Haya sasa. Wewe nawachia nyie.
Changamoto majaji.
Hello.
Hi.
Ai, naisoma sauti nzuri.
Wow, energy.
Sauti yako nzuri.
Thank you.
Tems fulani anakuja anakataa.
Kwani akatae? Kwani asikubali tu?
Eti.
Akawa Tems wa Mbeya Mwaisa.
Oh.
Eti. Deodata.
Yeah.
Deodata William. Okay.
Blackbird Kiki.
We.
Yes, there we go.
Sio mara ya kwanza na unafananishwa na Tems.
Yeah, sio mara ya kwanza. Mara nyingi.
Mara nyingi. How does that make you feel?
Ni poa kwa sababu ukifananishwa na mtu mzuri ni fresh. Mtu ambaye amekuzidi. Ila ningefananishwa na mtu ambaye haeleweki, that's a problem.
Na unapita naye humo humo.
Kidogo.
Tems wa Greek.
Mseleleko fulani.
Yeah. Okay. Wewe ni mwandishi wa habari.
Yeah. Yes.
Kipindi gani?
Entertainment.
Unafanya entertainment. Unaijua entertainment vizuri kabisa.
Very, very.
Kuna habari gani kubwa ya leo?
Sasa hivi issue ambayo ina trend ni Komasava. Chris Brown alivyoicheza na nini, watu wengi wameongea vitu vingi. Kwa hiyo ndo trending story sasa hivi.
Lakini Parimatch Bingwa auditions haitrend kwa leo.
Ina trend, umeniuliza kwenye entertainment.
Ni entertainment au ni nini?
Not ni entertainment pia, lakini duniani kitu ambacho sasa hivi kina trend ni hiyo Komasava. Ila ukisema Mbeya ama ukisema Tanzania, sasa hivi ni Parimatch Bingwa msimu wa 3.
Oh yeah? Unafanya nini kingine ukiachana na habari?
Nafanya makeup, lakini pia natumia vizuri sana mtandao wa Instagram.
In what sense?
Vitu vingi, lakini na entertain watu huko, natengeneza content tofauti tofauti.
We ni content creator.
Yeah.
Okay. Sawa. So nataka unielezee kwa mtoto wa kike ambaye ana ndoto labda ya kufanya vitu vikubwa, let's say kwenye dunia tunaishi sasa hivi, being a content creator ni kitu kikubwa sana. Yeah? Kwa mtu ambaye anatamani kufanya hivyo lakini pia kutengeneza pesa kupitia hicho.
Kwamba afanye kitu gani? Okay, being a content creator, naweza nikasema it's nothing. Lakini unaihandle vipi? Kwa sababu unaweza ukaishia tu huko, uka create kitu, watu wakacheka, watu wakacomment, ukapata like 5,000 sijui nini, and then usifike popote. Ila kuna namna ambayo unatakiwa kujiweka wewe first, and then your Instagram account ikae sawa. Unaweza ukapata matangazo ya watu. Kwa mfano mimi ni voice over pia. Kwa hiyo napata matangazo mengi sana kupitia my Instagram account only, kwa sababu nimetengeneza content zinaenda, watu wanaziona, kwa hiyo napata DM za watu tofauti tofauti, nafanya nao matangazo, maisha yanaenda. Kwa hiyo mtu yoyote pia ambaye anataka kufanya hivyo awe na kitu kingine kwamba kuwa content creator, create something ambayo itakuingizia kitu. Yeah.
Hivi waziri wa habari anaitwa nani?
Woi.
Wewe ni mwanahabari.
Wewe si mwanahabari.
I know.
Waziri mwenye dhamana anaitwa nani?
Kwa nini hii kitu inanitoka?
She didn't see coming.
Kawaida. No way. Siwezi kukumbuka. And there is no way nikakumbuka hapa.
Naibu.
No way. Nitakuwa muongo, siwezi kukumbuka.
Hata naibu waziri pia.
Oh, Mwana FA.
Tems, you're so talented.
Kwanza kapata kigugumizi mwenzangu.
Kawaida inatokea. Kawaida sana.
Tems, ikatokea
Yaani hata ungekuwepo hapa, ungejua. Yaani ni lazima itokee hivyo.
kuangalia sio.
This is very normal.
Kwani Mwana FA, kwani Mwana FA jina lake kamili ni nani?
Tems, mimi nikiongea sio kumuuliza, naomba niangalie pembeni.
Hamis Mwinjuma.
Oh yeah?
Uongo.
Yeah.
Okay.
Ikatokea Tems, picha zako za utupu zimevuja. Utachukua hatua gani?
Haziwezi kuvuja.
Mike, uongee kwenye mic sasa bro.
Aha. Ikatokea Tems, sasa sikiliza.
Kakutia wenge kweli?
Ikatokea picha zako za utupu zimevuja, utachukua hatua gani?
Haziwezi kuvuja.
Wacha wewe, unazificha na password nyingi.
Ikitokea sasa.
Why nipige picha nikiwa mtupu? Kwa nini? Unatafuta kitu gani mpaka unapiga picha?
Imetokea sasa na kupiga, hujapiga wewe, amekupiga mtu.
No. Hapana, haiwezi kutokea.
Wengi ambao picha
Haiwezi.
Huna mahusiano.
hapo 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 hapo.
I'm not dating. Kwanza wanaume siku hizi hawatongozi. Au mahusiano unayapata wapi?
You don't date.
Sikiliza kwanza.
Picha wengi ambao tunavuja si wale wote ambao wanapiga wakiwa watupu. Wengine wanavuja kutokana na mazingira ya hoteli ambazo wamefikia, lakini kuna CCTV kamera huwa zinaachia picha zao na kuvuja.
Imetokea.
Sawa? Je, wewe huyo mmojawapo ambao umeingia hoteli moja ambayo kutegemea katika mambo yako, bahati mbaya unaambiwa ingia Instagram au unaambia fungua WhatsApp, unaona ndio picha zako mwenyewe, utafanya nini sasa?
Sasa hiyo first show sio shida yangu. Kwa sababu kwanza sijapiga mwenyewe, nimepigwa.
Kwa sio kesi.
Kwa sio kesi.
Watu wa enjoy 4K.
Then there's no way, hamna kitu ambacho utafanya hapo. Wewe umepigwa picha na watu wengine, sio kama wewe ulijiachia picha ukapiga mwenyewe. No. Kwa hiyo itakuwa ni shida yao wao. Kama ni hotel, sio kama ni nini, wao wenyewe ndo hawawezi ku maintain privacy za wateja. Kwa hiyo hizo kwangu haziwezi kuwa shida zangu. Lakini kama kimeshatokea basi kimetokea. Hamna namna.
Hakuna sheria yoyote utafuata.
Sheria lazima zifuate. Lazima. Kama ni hotel lazima uishtaki. Au kama ni sehemu yote lazima uweze kuishtaki.
But mentally haiwezi kukustress.
For me hapana.
Oh yeah.
Kama ningekuwa nimepiga mwenyewe sawa.
Tulishaondoka. Huku tulishaondoka.
Mbona furahishwa sana?
Kwa jinsi ulivyo unaweza kuwa kioo cha jamii. Ni alama gani ya barabarani ambayo unaikumbuka kwa haraka haraka?
Naikumbuka zebra kwa sababu pia waga inanikera. Watu wengi hawasimami kwenye zebra. Madereva wengi hawasimami. Kwa hiyo ni alama pekee ambayo naikumbuka kwa sababu natembea mara nyingi na nini, kwa hiyo naikumbuka sana.
Oh yeah. That was easy. That was easy. You're smart. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana kwako.
Thank you.
Eti.
Nakala yake ina glow.
Umesema hauna mpenzi?
Compliment mimi jamani.
Hujai kupata mpenzi?
Nimewahi. I'll be a liar nikisema sijawahi.
Wamekupiga matukio.
Wash. Sina hamu.
Wanaume wote.
Wangapi?
Hata siwezi kumbuka. Ila ni wengi.
Tuseme kama tunatumia usafiri, usafiri gani wanafaa?
Utajaza wewe.
Paso.
Basi.
Paso. Paso tu.
Hakika.
Serious. Sababu nikisema dada, no huko sijafika.
Maana ngeka Costa kamepaki hapo nje.
Dada ina watu wengi zaidi. Paso lakini.
Aisi.
Wanaenea.
Au aisi ili wawe comfortable.
Paso kibanana banana nini huyo?
Yani kama sita fulani saba.
Tumpe aisi ili wawe comfortable.
Paso hao kwa mwaka, kwa huu mwaka au kwa miaka.
Wote wamekupiga matukio.
So kwa huu mwaka sija date.
Wale wale wa miezi 8.
No. Huu mwaka nimejipa kalikizo fulani hivi. Najiangalizia.
Deodata. Jamani, hata Mwaisa umuoni hapa.
He's cute. Sana. Alafu mimi napenda black guys.
Cute.
Kaona yeye ni black kama mimi.
Mimi mwenyewe, alafu James mimi mwenyewe mwanangu.
Sasa wewe, kila kitu ufundishwe.
Tunafanyaje sasa?
Mbele ya kamera.
Sema siku hizi mambo yamekuwa rahisi sana. Kwa hiyo slide DM.
Tatizo huyu mwongo mwongo.
Goes down in the DM.
Ndio maana siku hizi watu hawatongozi DM moja, mambo yameisha.
It go down in the DM. It
Umfahamu wala nini, ameshaingia mna tayari.
Na akishaingia tu DM moja kwa moja ni baby. Neno la kwanza. Imagine.
go down in the DM. It goes down in the DM.
Oh, ba, yeah.
James.
Mwaisa.
Oh.
Saa.
Hagitari la kiporoko. It's okay.
Saa.
Umepoa sana mwanangu.
Thank you.
Hapo atakwambia simama pale mpige picha. Ngoja niwapige picha. Simama pale.
Wewe unanichanganya Spider-Man.
Yeah.
Si nataka nikupige picha.
Hide my ID please.
Muhimu sana, muhimu sana.
We, hii picha ina maana
Alafu
I joke man.
hautakaa.
mmechanganya rangi sasa.
Ila sio uhalifu, tuko mablaki watupu.
Mmechanganya rangi fulani hivi. Watoto watakaotokea hapo sasa tuombe Mungu kina shangazi wawe
Noma.
Ah.
wazuri na rangi zao.
Watoto mkaa.
Naomba picha nyingine Tems.
Nyingine tutapiga nje.
Would you marry me? Eh? Tokea na pete, mimi kumbe nina kapete mwenyewe mjue.
Sio mbaya.
Ah, mimi si yes for. Ni yes for.
Deodata, nimekupenda.
Yes.
I like everything about you.
Asante.
You're smart. Uko vizuri. You have confidence, unajielezea vizuri. Yaani nilikuwa naomba nikifika Mbeya jamani, watoto wa kike wasiniangushe. Kwa sababu sijui wanakuaga wana shida gani, lakini hiyo ndio ilikuwa dua yangu kubwa. And I'm so happy kwamba wewe ni mtoto wa kike kuingia humu ndani wa pili na haujani disappoint.
Oh. Thank you.
So for me, it's a yes.
Asante.
Yeah.
Umependeza sana. Hiyo rangi usiharibu, sawa?
Asiwezi, bora nife.
Ila kwambie, ukakwambia will you marry me? Do you believe in marriage?
Muongo huyu first.
Why? Wanaume wote ni haya wanaume wote ni
Hamna mwani. Ni mbwa. Wewe hapana.
Woo, woo.
Kwanza ameoa la kwanza.
acha.
Kwani wewe demu mwacha? Not dem. Mke wako mwacha?
Tutajenga tena.
Ndio maana mwoga mwoga hapa.
Anyway, yupo Deo.
Kaoa huyu.
Alafu
Ana lolote.
Deodata.
Mimi sijaoa, mimi sijaoa.
I'm a Muslim by the way.
Mimi sijaoa.
kwa anaruhusiwa kuongeza.
Naweza nikakuamini kwa mbali sana.
Mimi sijaoa mimi.
Hata nikikutizama unaonekana kama mwanaume fulani ambaye hajaoa sana.
Sio kivile.
Yaani umeoa ila sio
Labda kwa mbea hajaoa labda.
sana.
Jamani, wewe.
Haya bwana.
Anyways, mpaka nasahau Deodata, nataka nikuite Thames. Aya, Thames, Thames wa Mbeya.
Asante.
Mimi namuita
Thank you.
Shukran.
Thames.
Thank you very much. All the best.
Asante. Thank you.
Nice to meet you.
Msako Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Utakuja wewe, utakuja utundikwe nakwambia mataa sijui ya wapi pale.
A candidate. Please hide my ID.
Which ID?
I say Black Beauty moja matata sana mjini.
Kiamuka. Yaani na ninavyowajua hawa majamaa wanaipandisha ile picha sasa hivi.
Eh?
So kesi au ofisi, niko ofisini.
Weka sim silent kakangu.
Mama, hii ndio ofisi yako. Ndo ada hizo.
Black Beauty moja matata sana mjini Mbeya. Kanyaga na Mbeya.
Umenikana mbele ya kamera.
Anikome mimi na mtu wangu.
Black Beauty. Ah bwana wewe.
Mdogo wangu huku tena.
Nasikia kuna mwalimu mwenzangu hapa.
Hebu
Eh?
Eh?
inua tai kwanza.
Ah.
Namba ngapi hiyo?
701.
Ni 701.
Ndio.
Bwana. Mwalimu wewe.
Ndio.
Masomo gani unafundisha?
Mimi hesabu.
Weza kuhesabu.
Eh?
Hesabu.
Nilijua.
Hesabu. Darasa ngapi?
Madarasa yote.
Yapi sasa?
Yote.
Form 6, form 4 au shule ya msingi?
Yote ya kijamii mpaka nani ya uraia.
Unapiga yote hayo? Eh? KDS.
Napiga.
KDS mwenzake ni nani pale?
KKS. KKS.
KKS. Eh? Kwa tukikuletea haya mambo yote hayo wewe unacheza nayo vizuri kabisa.
Yaani na mimi mwenyewe naweza nikauliza swali la hesabu.
Eh?
Ndio.
Wewe huyu mwalimu.
Ndio.
Sasa hizo ni fimbo ni nini?
Hizi fimbo.
Nyenzo.
Za nini hizo?
Ufundishaji lazima uwe na nyenzo ambazo zinaweza zikawafanya wanafunzi.
Upi huo?
Unajua mwanafunzi hataki kuwa na amani darasani. Yaani ukiingia tu apate tabu wakati anaitafuta either PhD au A ya history.
Adeke.
Mwalimu wa Mathe, ulisema
Ndio.
Hapa ni wapi?
sifiki hapa ni wapi?
Hapa ni wapi? Nimekuja.
Atakuwa ndo mwalimu wa Masi aliyopewa ujumbe wa hapa ni wapi?
Huyu ndo mwalimu wa Mathe huyu. Hapa ni wapi?
Na walimu wa Masa wanakuwa na vurugu unajua?
Wanakuwaga na vurugu sana hao.
Yeah.
Boy, chap chap wewe mtu wa hesabu fimbo ngapi hizo?
Fimbo zote hizo za wapi hizo?
Hizi fimbo ni hesabu?
Makadirio yani hamna hazizidi hazipungui.
Hizi hazipungui 15.
Makadirio ya nini wakati kaleta yeye mwenyewe?
15. Nikihesabu zitakuwa 15 kweli mboi.
Nimesema hazizidi 15.
Hazizidi. Hazipungui?
Hazipungui 10.
Metisha hazipungui 10 kweli.
Mwalimu nani anaita? Mwalimu nani?
Mwalimu mkazi.
Eh? Mwalimu Mkazi.
Yeah.
Kitu gani ambacho kinakuwa kina, kwa nini unahisi wanafunzi wengi hawapendi hesabu? Kwa nini inasemwa kwamba hesabu ni ugonjwa wa taifa? Why?
Inasemekana hesabu ni ugonjwa wa taifa kwa sababu ya aina ya mwalimu namna anavyomfundisha mwanafunzi hesabu.
Kama wewe.
Ndio, ukimfundisha mwanafunzi kwa hesabu kwa namna hii, sio rahisi akaelewa. Ataichukia somo na atakuchukia nawe pia. Lakini pia mwalimu anayefundisha hesabu anatakiwa kuwa mchangamfu kwa wanafunzi, lakini kuwa friendly kwa somo analolifundisha.
Hataki kuwa friend.
Mimi siko friend.
At least umekuwa honest, hutaki kuwa friend. Yaani ukiingia wewe watu wanajua ni kai Sudani hapa.
Sio Sudani tu.
Kinanuka muda wote yani.
Afghanistan.
Afghanistan kabisa.
Unapofundisha hesabu unafikiri ni mada gani ambayo wanafunzi inawasumbua sana kuielewa?
Wanafunzi. Logarithm.
Logarithm
Na matrix.
na matrix.
Hesabu zikishaingiza tu maneno zinakuwa sio hesabu tena.
Yaani kuna hesabu ambazo ukiingiza maneno, kwa mfano hesabu za maneno, mwalimu anakuuliza mbuzi watano walikula ekari 7 za shamba la mahindi. Niambie kila mbuzi alikula ekari ngapi la shamba la mahindi? Ikiwa mbuzi alikuwa umbali kilomita 700 kutoka usawa wa shamba, tafuta urefu wa mwalimu kutoka usawa wa ubao mpaka kwa wanafunzi.
Tafuta urefu wa mwalimu.
Sasa hilo swali mwanafunzi anajibu hapo.
Chekwa simultaneous.
Eh?
Hapo umeshachanganya kila kitu. Masomo ya hesabu hayo ya maandishi yale.
Find X. Sasa X wako wa nini?
Find X. Sasa kwenye kumfind X, either umkute na X wake tena mwingine au umkute tena na nani yule anaitwa Y.
Wana undugu wale X na Y wana undugu.
Sasa hapo kwenye Y hapo.
YX.
X na Y wana undugu eh?
Hawana undugu, hawajaipatana. Kwa sababu mara nyingi huwa tunamfind Y. Wana undugu kwenye biology. Kwa sababu kule kuna masuala ya reproduction, kule ndo unapata mbegu ya mwanaume ni X inapoenda kwa Y. Sasa sijui kuna mtoto pale anatokea, kuna vile wanacholaga hivi hivi, wanaelewa walimu.
Hivi 74. Zidisha 47 inakuwa ngapi?
Hapo mimi kwenye kuzidisha sio mzuri.
Mwalimu wa masomo sasa unataka usemi za vita. Sasa nimempa mwanao umepigwa swali.
Mimi ni mwalimu wa masomo ya jamii.
Acha mtu sasa atakamata viboko amekuuliza 74 mara ngapi?
Mwalimu anaweza asijue lakini akamchemsha mwanafunzi awe anatembelea table mara kwa mara. Yeah.
Kwa hiyo mzuri wa hesabu kwenye jamii.
Yeah.
Sio darasani huko a.
Huko hapana.
Hivi Ibron,
Yaani nisiwatengenezee tension watu kwamba ni mwalimu wa hesabu huko.
Ibron, wewe kwa nini unapenda sana kuvaa nguo za pink?
Naam. Ni aina ya shati ambalo nimelipenda kulingana na uhusika ambao nimejichagulia.
Lakini nguo zako nyingi ninavyokuona zinakuwaga zina rangi ya pink. Yaani kuna pink somewhere. Ndo rangi yako pendwa?
Ndio.
Pink.
Anataka apate mtoto wa kike wa kwanza. Mboi, unataka upate mtoto wa kike wa kwanza?
Wa kiume.
Unaaminia pinki afu uamini kwa mtoto wa kwanza wa kike?
Sasa siwezi kupanga. Mungu atakaye nibariki ni huyo huyo.
Eti.
Ndio.
Au tayari wapo?
Hapana bado. Sina.
Umeshika viboko hapo.
Ndio.
Kitu gani ambacho unahisi mtu anaweza kukufanyia kikapelekea wewe kutamani kumchapa viboko au mpaka kumchapa viboko au kumtia makwenzi?
Akikejeli dini yoyote ile, mimi ni naye.
Yoyote.
Unampiga. Huo unapiganaga kwa hiyo.
Kupigana napiganiwa na Mungu. Mimi napigana kwenye ulimwengu wa roho.
Fimbo za nini sasa mboi unapigana ulimwengu wa roho fimbo?
Gunboot. Lazima uwe na vitisho.
Ili wasikuvamie ulimwengu wako wa roho.
Lakini kwamba vipi sasa vipi? Ukitoka hapo tafuta chumba cha maombi.
Au sio?
Mungu nilinde dhidi ya wale watakao kuja usiku.
Kwa sababu wanaibukaga muda wowote.
Wanakuja muda wote ambao wewe aidha hujaomba au ulisahau hata kushusha neti.
Hivi tunaishi dunia ngapi?
Tunaishi dunia, tunaishi kwenye sayari ambayo ni dunia ya tatu.
Mboi.
Sayari dunia tatu.
Tunaishi dunia tatu kwa hiyo, kwa kifupi.
Tupo kwenye dunia
Ya taya ngapi? Dunia ngapi?
ya kwanza
Dunia ngapi? Kuna dunia ngapi kwani?
hapo sasa.
Kuna dunia ngapi?
Dunia iko moja.
Umesema tatu.
Sasa mbona umesema tunaishi dunia tatu?
Sasa mimi nilikuwa nataka nichambue mzunguko.
Sasa kwenye hiyo sayari dunia ni ya ngapi?
Dunia
Kwa hizo sayari.
ni ya tatu.
Una uhakika?
Una uhakika?
Ndio, na uhakika ndio.
Oa, dunia tatu.
Ya kwanza ipi?
Ya kwanza Jupiter.
Yeah.
Ya pili
Mboi umepaisha.
Sio dunia hiyo, ni sayari.
Umepaisha. Jupiter sio ya kwanza, ni ya Jupiter ni sayari ya tano.
Nimepaisha. Ni ya pili.
Jupiter ni sayari ya tano ndio kubwa kuliko zote, si ndio?
Unajua hata kwenye masuala ya darasani ilikuwaga ni hivyo hivyo. Palikuwa na mwanafunzi ananiokoaga.
Ulikuwa?
Kuna mwanafunzi alikuwa ananiokoaga. Unajua mimi nimewahi kwa mzungu nikiamini lazima nifaulu. Matokeo anakuja yeye amekuwa wa mwisho. Mimi nikajiuliza itakuwa kwenye hali gani ikiwa yeye anaongea Kiingereza.
Utakuwa ngapi kama ulimwingilizia wa mwisho?
ni wa mwisho.
Sijui hata kwenye wa mwisho sipo, niweze niwaone staff wenyewe wanipe maelekezo ya kina.
Aya, unachokifanya katika career ya uchekeshaji, nafikiri una mdogo wako ambao unafanya naye, si ndio?
Ndio.
Mimi nataka unipe sample kidogo,
Ya mdogo wangu, nikiwa na mdogo wangu.
yaani vitu ambavyo mnavifanya.
Okay.
Yeah.
Yeah, mi huwa nikiwa na mdogo wangu wakati tunashoot watu naandaa script kwanza na nammezesha kwamba fanya hiki hiki hiki. Bahati nzuri mdogo wangu yuko haraka kumaster kitu na kuvaa uhusika.
Kwa kuna moja nilimwambiaga nikasema unachelewa kulala alafu ukifika kazini unaanza kusinzia unasema ndugu zako tumekuloga. Mimi nikaingia pale nikamwambia sio hivyo tu, akasema hujaombwa. Yeah, lakini pia nafanya stand up.
Okay.
Yeah. Ukienda kwenye klabu yoyote ile ukakuta nje kuna BMW, kuna V8, kuna Crown. Muhusika wa hilo gari hata kinywaji anachokunywa ni cha gharama. Anakunywa Hennessy, anakunywa Jägermeister, anakunywa Four Cousin. Lakini nje ya klabu ukakuta mtu amepaki gari Nissan Passo. Na wakati anakuja alimwambia bodaboda niachie hapa hapa. Vinywaji anachokunywa ni vinywaji vya utalii. Serengeti, Kilimanjaro. Akienda mbali unakuta anakunywa flying fish, anawala samaki kabisa wenyewe. Yeah. Na kwenye haya maisha wa Tanzania sisi kama wabongo huwa tunatumia ajali kama fursa. Unajua unaweza mkawa mnatembea hivi wawili, ukasema ngoja nimuokoe mwenzangu asigongwe na gari, kwambia oya sogea sogea hivi, sogea hivi. Hasa wadada sogea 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 hivi. Badala ya kushukuru analaumu. Sasa ungemwacha anigonge, anioe hivyo hivyo nikiwa kilema, ataweza kunihudumia? Yaani anatumia ajali kama fursa. Lakini pia bangi ni mbaya jamani. Bangi sio kitu cha kutumia. Mimi kwa mara ya kwanza navuta bangi, nilichukua remote ya TV. Nikaenda nayo kwa wakala. Nikamwambia blaza, naomba unitolee kuna hela humo ndani humo. Yule naye wakala sijui alikuwa amekula vitu gani. Akaniambia ndugu yangu, humu una salio la kutosha.
Yeah.
Sasa nikasikia kumbe naye anavuta bangi huyu za kimya kimya huyu, ila yeye hazijachanua.
Ibron, I say asante sana, nashukuru sana.
Naam.
Mimi nakupa yes.
Asante sana.
Natamani nikuone.
Amin.
Umenifurahisha, umenichekesha, majibu yako ya uongo na kweli, lakini yote yote kheri. Kwa hiyo natamani nikuone.
Yes.
Asante sana.
Mimi ni mwalimu mwenzangu, mimi mwalimu pia. Mimi ni mwalimu.
Ya, niliyofanya hapa.
Kwa hiyo umenigusa mle mle. Kwanza ulinikumbusha mbali zaidi. Mimi nafanya shule ya msingi, lakini umenirudisha kwenye logarithm. Asante sana.
Asante pia.
Oh, boy.
Nashukuru sana.
Kila la kheri bro.
Kazi njema.
Nyama mwana.
Jamani, hizo fimbo, utumiaji mbaya wa miti.
Sio umetoa wapi? Kwa hizo fimbo huwa hazipatikani. Sio umetoa wapi?
Ndani mbona kumekuwa na shangwe sana mzee, umefanya kitu gani huko?
Bwana, nimeingia hivi. Kwa ukishaingia hivi lazima shangwe liwepo. Si unajua mwalimu?
Hizi stiki zote majaji wamefanyaje huko?
Hizi stiki zote bwana wameniuliza ziko ngapi, nikazitaja.
Zipo ngapi?
Hizi fimbo ziko 13. 13.
Uingiaji huu wa teacher kwa darasa siku hiyo inakuwa kuna kitu gani hapo?
Ukiona mwalimu ameingia hivi, ni aidha kuna watu hawajaleta hela ya mlinzi, hawajakuja Jumamosi, hawakukusanya noti, hawajachora mchoro, yaani kuna makosa wewe, alafu kuna wengine hawajachana nywele. Yaani kuna mambo mengi.
Wamesemaje sasa mwishoni?
Mwishoni bwana wamenipa eko.
Eko. Maana yake zote.
Safi. Ndio.
Kwa maana yake utaenda na viboko vyako kwenye nyumba. Sio kukimbia shiriki wengine.
Yoyote atakayekimbia anamfuata. Anarudi ndani ya jumba.
Kwa hiyo ni mwalimu mjengoni.
Mwalimu mjengoni.
Siku wanafunzi kutaka kuchapa wewe.
Sasa hapo ni aidha wao waache shule au mimi niache kazi au vyote kwa pamoja.
Vyote vitokee.
Vyote vitokee.
Haina noma teacher. Mwalimu wa shule darasa?
Ni mwalimu wa jamii.
Jamii.
Jamii nzima.
Masomo yako unafundisha?
Masomo yote.
Unasemaga walimu wengi wamelifeligi.
Sasa hiyo nani amekwambia? Nani amekwambia?
Ndio hivyo.
Tulifeli?
Hasira zenu mnahamishia wanafunzi.
Sasa ngoja tutakubatua hapa. Vipi?
Sawa, huyu ni mshikaji wetu of course, naye kaingia huko ndani. Ni flavor kweli kweli kutazama Bingwa Show. Kumbuka ni Green City Mbeya. Mi Kim James niko hapa kama kawa kama dawa, ni flavor tu hizo hapo ambazo zipo kwenye msako wa Parimatch Bingwa Season 3, na bado list ni ndefu kwelikweli. Wewe tulia tu uone nini ambacho kina happen, na baada ya yote kwa yote top 10 itakuwaje Mbeya.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Tatizo lako napenda sana kuzingua bro.
Smart lakini.
Unaniambiaje mimi I'm smart afu unanikataa bro?
Same. Same.
Kwa unanikataa? Au sio bana eh?
Big time.
Jamani.
Chana tu black and white kama
Mbeya.
ila mboy kanua ile wenyewe wanchoma bana kanua.
Maisa.
Mimi nikajua sasa chini mokasini. Ah.
Ah, akaanga. Yaani mimi nilipomsikia tu anapoongea nikajua kumekucha.
Lakini ndio unique, ndio yuko unique, ndio hivyo.
Unique gani? You already have somebody who's doing that.
Uniqueness yake.
Why would you want to be them? Being inspired haimaanishi kwamba unatakiwa uwe kama wa
Kujitaka. Fake it till you make it. You can fake till you make it.
Yeah, natakiwa uwe kivyako eh.
no bro, no. Hakuna kitu kama hicho.
Okay.
Habari.
Ni aje?
Shwari.
Safi.
Mr. Blue tabasamu.
Eti
Nipate furaha.
Furaha. Unapenda kutabasamu sana mboy. Sema fresh happiness.
anaitwa
Happy.
Happy soul.
Eliudi.
Safi safi.
Wewe ni mwigizaji?
Ndio.
Hem, nigizie umezimia hapo.
Oh, kama zimio kweli, sio kama kweli.
Mbona sasa umekufa kabisa?
Mwache kazimia huyo.
Kazimia? Kama kweli.
Kwa mimi kwamba uinuke bro, wewe zimia. Mimi sijakwambia uinuke. Hivi ukizimia unakuwa unaona nini?
Mungu hapa. Unaona tu maokoto fulani tunapishana nayo michongo hii.
Eh? Hapo unakuwa unaona nini?
Giza tu. Au wengi.
Eliudi.
Naam.
Zinduka.
Ten, ten, ten.
Ndo anazindukaga hivyo watu waliozimia. Eti ushawahi kuzimia?
Naam.
Au ndo mara ya kwanza?
Kwenye mazoezi nimewahi, ila maisha ya uhalisia sijawahi.
Haujawahi?
Ndio, maisha ya uhalisia
Kwenye kuigiza?
nimewahi kufanya mazoezi. Ndio.
Ukizimia yani unakuwa unazingatia nini yani?
Cha kwanza ukishazimia, unapokuwa unanyenyuka lazima uangalie kwamba nilikuwa katika hali gani, kwa sababu unapokuwa unazimia inakuwa ni hali ambayo ni ya ghafla, unadondoka. Kwa hiyo unapokuwa unanyenyuka lazima ujiangalie kwanza, uko wapi, mazingira gani, na ni nini kimenifanya. Je, niko salama nilipokuwa nimedondoka? Hebu jiangalie. Je, niko salama? Labda unaweza kuta umejigonga vibaya kwenye kichwa, inaweza kaa kwenye kichwa au kwenye mguu. Kwa hiyo lazima ujikague, uzingatie hivyo vitu kwanza, usalama wako binafsi.
Hapo ukiwa unaigiza.
Ndio.
Hapo ukiwa unaigiza, sio?
Hata maisha ya uhalisia pia lazima.
Kwa ukiwa unaigiza unaangalia nisije nikaanguka vibaya nikaumia.
Hapana.
Unaangalia nisije nikaanguka vibaya nikaumia kichwa.
Unaanguka popote mzee wangu.
Kwenye kuigiza unadondoka popote pale. Hata katika maisha ya uhalisia, kwa sababu lazima uigize kile kitu ambacho ni maisha halisi, watu wanapokutazama waone kweli umeperform kile ambacho kitu kinaendana na maisha ya uhalisia, kwa sababu mtu anayezimia hachaguagi sehemu ya kuzimia. Mfano kama sehemu tulikuwa unakuta unakula labda ni karibu na moto, ndio maana wengine unakuta ameungua, kwa sababu ni kitu ambacho ni ghafla, uwezo ukachagua mazingira.
Unakasirikaga mara ngapi? Kwa haraka gani? Au wepesi gani?
Au kikawaida ukasirika huwa inategemea na tukio ambalo nimekasirishwa
Kama tukio gani linaweza likakukasirisha faster?
kwa haraka. Mfano kutukanwa sana, alafu kwa kitu ambacho mimi sijafanya mimi mwenyewe, hujaulizwa. Mfano mtu anakuta anaanza kukutukana tu ghafla, kuna kitu kimetokea, lakini anaanza kukutukana wewe, anakutukana wakati hiyo kitu hujafanya. Kwa hiyo lazima ukasirika, kwa sababu unaona kama anakuonea, lakini kama ni kitu ambacho umekifanya huwezi ukakasirika. Kwanza lazima utafakari kwamba hiki kitu nilichokifanya kinaendana na haya matusi na kutukanwa.
Kwa mfano nikikuita wewe mjinga,
Siwezi nikakasirika.
huwezi ukakasirika kwa sababu wewe ni mjinga kweli.
Ndio.
Kwa sababu ujinga.
Umesema unakasirika kitu ambacho wewe haujakifanya. Wewe ni mjinga. Huwezi kukasirika kitu mjinga kwa sababu wewe mjinga kweli.
Siwezi nikasirika kwa sababu neno mjinga na tafsiri nyingi sana. Ndio.
Okay.
Kwa hiyo wewe ni mjinga.
Ndio. Ndio.
Huko tunatafuta ujinga wenye akili timamu.
Huku tunatafuta watu wenye akili timamu. Sasa Eliudi, sisi tutafuti wajinga bwana.
Ndio.
Siku nyingine.
Sawa, shukrani.
Hapo.
Lakini mboi wewe sio mjinga bwana.
Sawa.
Anasema ujinga ni kitu cha kawaida, hata mimi naweza nikawa mjinga vile, kitu kama ukijui ni ujinga.
Ndio.
Pamoja mwanangu, tuendelee kujitafuta.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.